Zanguni, kima cha chini ni shilingi 3,000. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwanasimba kushindwa kwenda uwanjani ama kuja uwanjani siku hiyo. Lakini nizungumzie kidogo umuhimu wa mchezo huu. Kwanza lazima tutambue ya kwamba huu mchezo bado upo 50 kwa 50. 50 ipo Libya, 50 ipo Tanzania. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri Jumapili ndiye atakayeenda hatua ya makundi, aidha Ahli Tripoli ama Simba Sports Club, kwa sababu matokeo ya awali ni bila bila. Maana yake atakayepata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa ndiye ambaye anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo bado haijafahamika ni wao ama ni sisi, lakini sisi tunayo faida kubwa na tunayo nguvu kubwa. Wao wakiwa nyumbani kwao walishindwa kutumia faida ya kuwa na mashabiki wao jukwani. Sisi tunapaswa kuitumia vema faida ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani. Sisi kama wanasimba tunapaswa kuuchukulia mchezo huu kwa userious wa hali ya juu. Tunapaswa kuutazama mchezo huu kama michezo migumu yoyote ambayo tumewahi kucheza. Mtu asilegeze masikio ya kwamba tutafuzu tu kwa kuwa ni kombe la shirikisho, tutafuzu tu kwa kuwa tumetoka nao sare nyumbani kwao. Ndugu zanguni wana Simba, mechi hii bado ni mbichi, mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wana Simba. Mwana Simba, namna ambavyo uliacha shughuli zako ukaja kuiona Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye robo fainali msimu uliopita, basi na mechi hii ichukulie kwa uzito huo huo, wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu. Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatuijui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwana Simba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho. Sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wanasimba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Wana Simba wote Ahmed, umelishika vizuri?
Aliko sawa.
Dundo lake liko nalisikia hatari balai. Sunderland anataka atujaribie naye ngoma ndogo. Njoni, njoni. Wapigaji wapo. Njoni, njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapo, sogeni. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Njoo mshike madundo haya tuyasikie.
Haina kamba.
Wanaume kama hata kubwa. Hii balaa lingine hili. Hili balaa lingine hili. Sogea hapo neno. Tulisikie. Haya. Hapo hapo. Tunalitesti tu humo. Kwani brass ya jeshi? Manake limetisha. Kamba utazipata testi mzima kwanza. Faida twende baba. Naomba nipite hapa. Naomba shika. Nje moja. Ehe. Twende.
Asante.
Tutakutana Lupaso Jumapili. Shughuli tumeiona hiyo. After hizi ngoma na shughuli ya mwanangu asije mkaniazima. Endelea Ahmed baba.
Asante sana. Tukae, tunamalizia. Tushamaliza. Jibi vipi bwana? Nimefurahi kukuona. Karume na watu.
Hatari.
Kwa hiyo bana, magoma jumla tunayo mangapi sasa hizi? 6. Yale mengine bado yana mushkeli yale. Tutashughulikia. Sasa hii tafuta kamba yake, sababu mtu hawezi kubeba hii muda wote asije akashindwa kuzaa baadaye. Tafuta kamba yake. Sawa bana eh? Kesho tunaanza kuyatesti, tunaanza kuyatesti Kibaha.
Kiongozi Kanali ananiambia kumbe ziko 9 jumla.
Ziko 9.
Ziko 9.
Ziko ngapi?
9.
Zote nazitaka uwanjani Jumapili. Lakini tutaangalia uwezekano Jumamosi tufanye reheso namna ya kujipanga pale. Kama una shida ya masikio usitufuate. Tunakwenda kupasua ngoma za masikio za watu. Ni muhimu tukaelewana. Tuna ngoma 9, ni hatari. Malaika wanagoma kama hili
Kama hilo kujumlisha itakuwa 12.
12. Tutawaua. Kwa hiyo magoma haya tutaanza kuwa testi, inabidi yakazwe. Ya siriano pa pa pa. Yaliyo yenyewe wenyewe kabisa. Utashirikiana na wataalamu wa kupiga hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kazi rasmi imeanza. Na wewe K Mziwanda huna kazi yote. Mpeni ngoma moja huyu.
K Mziwanda kazi yake kushika, kushika ngoma.
Mpeni ngoma moja. Kazi yake kukaa tu kwenye gari, tulikuwa tunaenda kwenye masa. Mpeni ngoma naye afanye kazi. Ndugu zanguni, asanteni sana.